BMG, pamoja daima.
Miaka 4 iliyopita tulianzisha ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Ukarabati huo ulienda pamoja na ujenzi wa chumba cha kuhifadhia mizigo ambayo ni fresh, nyama pamoja na samaki. Na hapa tuko hapa. Na hili eneo limejengwa kwa ajili ya ndege za mizigo kuja kupaki hapa na kupakia mizigo. Miaka 2 iliyopita Mheshimiwa Paulo Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, alikuja hapa Tanzania akakutana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika mazungumzo yao walizungumzia miradi ambayo imetekelezwa katika hii miaka 5 ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika miradi hiyo wakakubaliana kwamba kuna umuhimu wa kuwa na ndege ya pamoja kwa ajili ya ubebaji wa mizigo kutoka Mwanza kupeleka Ulaya, kwa sababu sifa ya mkoa wa Mwanza kuna mbuzi wengi, kuna ng'ombe nyingi, lakini pia kuna uzalishaji mkubwa wa samaki. Na nilizungukia viwanda vya samaki nikakuta kwamba kila siku uko uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 200. Baada ya kupokea maagizo ya marais hawa wawili, Mheshimiwa Paulo Kagame wa Rwanda na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Wizara ya Uchukuzi ya Rwanda inayoongozwa na Mheshimiwa Gatete na wizara yangu ya uchukuzi hapa Tanzania, tuliagiza wataalamu wetu pamoja na makatibu wakuu wakaanza juhudi ya kutafuta ndege za mizigo. Tunashukuru Mungu kwamba sasa hapa leo yale maagizo yaliyotolewa na marais wetu sasa yamekamilika. Tumepokea ndege ya kwanza ambayo imetolewa na wenzetu wa Rwanda kwa ajili ya kubeba mizigo. Leo hii tumepakia tani 8 ya minofu ya samaki ambayo inakwenda Ulaya, inakwenda Amsterdam kupitia Ubelgiji. Kwa hiyo tumeanza rasmi kubeba minofu ya samaki, kubeba nyama kutoka Mwanza. Mwanza inakuwa international airport moja kwa moja kwenda Ulaya. Na kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo na wazalisha samaki, leo hii tumepata kampuni moja tu ya kuzalisha samaki ambayo ndo imepakia tani 8. Lakini utaratibu uliopo ni kwamba Alhamisi ndege hii itarudi tena wiki ijayo. Na wakati huo imani yetu kwamba tutakuwa tumeshakuwa sasa tumesha organize wazalishaji wengi ili sasa mzigo uwe mkubwa. Sasa hiyo ni samaki tu. Baada ya muda tutabeba nyama ya mbuzi pamoja na nyama ya ng'ombe kupeleka Ulaya. Kwa hiyo utekelezaji huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ahadi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuwatumikia Watanzania. Amekusanya fedha, ametekeleza miradi mingi ikiwepo ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mwanza na ujenzi wa jengo hili la kutunzia vyakula ambavyo ni fresh. Tumeanza leo ndugu zangu wa Tanzania, sasa tunaanza kusafirisha minofu ya samaki moja kwa moja kutoka uwanja wa Mwanza kwenda Ulaya. Ni kwamba samaki hawa walikuwa wanazalishwa, lakini walikuwa wanabebwa kutoka kupitia viwanja vya Nairobi, Kenya pamoja na Entebbe, Uganda. Lakini sasa inatoka moja kwa moja hapa. Mmeona pale nilikuwa nasoma yale maboksi ambayo yamehifadhi samaki. Sasa yameandikwa samaki hawa wamezalishwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hata ikiingia kwenye market kule watajua hawa samaki wametoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo soko letu linapanuka na imeandikwa ni export only, ndio maboksi yalivyoandikwa. Na mimi niwaambia kwamba sasa waweke maandishi yawe makubwa ili hata kule Ulaya mtu anapokwenda dukani kununua samaki akute hii ni export kutoka Tanzania, ni made in Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, unapozalisha na kuuza vitu nje, ndio uchumi wako unakuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa tutaanza kutambua uchumi mkubwa wa uzalishaji wa samaki, mifugo ya wakulima, mbuzi na ng'ombe na kondoo. Na nyama ya kwetu hapa ni nyama bora sana. Kwa hiyo tutaanza kusafirisha vyakula na baadaye na matunda. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais pia tunakamilisha ukarabati wa kiwanja cha Songwe, na pia tutajenga chumba kwa ajili ya kuhifadhi mizigo. Dar es Salaam nakumbuka tumeshamaliza ukarabati wa Terminal 3, Na mizigo mingi sasa inaanza kuchukuliwa kwenda kule. Lakini pia na mimi nimetoa maagizo kwa shirika letu la ndege la ATCL, Air Tanzania Corporation, na tayari wameshaongea na watengenezaji wa ndege, kibali kimetolewa. Dreamliner inaweza kabeba tani 62, lakini Airbus inaweza kabeba tani 15 na Bombardier inaweza ikabeba tani 7, na Bombardier tumeshaanza kwenda Komoro tayari. Kwa hiyo ndege zetu katika hiki kipindi cha ili ombwe la abiria wasafiri zitaendelea kubeba mizigo ili uchumi tuendelee ku maintain taratibu, tusije tukaporomoka kabisa.
Na hii vile vile itatusaidia sana katika uzalishaji. Tazama takwimu zetu mwaka 2018 2019, sisi tumeuza samaki nje ya mipaka yetu, huko nje, jumla ya pesa za Kitanzania bilioni 691. Kwa hii kazi nzuri ya kuimarisha miundombinu na kwanza kusafirisha kwenda nje kutokea moja kwa moja hapa nyumbani, maana yake ni kwamba kiasi hiko kitaongezeka. Ni lazima tutavuka kutoka hiyo 691 tutakwenda juu zaidi, na kwa hivyo ni fursa kubwa kwa wavuvi wetu, ni fursa kubwa kwa wafugaji wetu. Ni jambo la kujivunia na ni jambo kubwa kwa taifa letu. Jambo hili lilikuwa limesimama kwa muda mrefu sana. Hatukuwa tunasafirisha sisi minofu hapa, hatukuwa tunasafirisha sisi nyama kwenda nje kwa muda mrefu sana, moja kwa moja kutokea nyumbani Tanzania. Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa hili na watu wake. Na moja ya jambo hilo sasa ni hili la kutoa minofu hapa na kupeleka katika mataifa ya Ulaya moja kwa moja. Naomba tu nitoe wito kwa wavuvi na wafugaji wetu ya kwamba tuendelee kuzalisha zaidi. Tutakapoendelea kuzalisha zaidi, maana yake ni kwamba tutakuwa na uhakika wa uzalishaji katika viwanda vyetu, na ule uzalishaji utakapokuwa wa uhakika, maana yake hata masoko kule yatakuwa na uhakika wa kupata malighafi, ya kupata na bidhaa kutoka katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi tuendelee kuchapa kazi ili tuweze kulijenga taifa letu.
Sisi Rwanda tumeweza kupata ndege, lakini na Tanzania pia kwa siku chache ndege zitapatikana, na bidhaa ambao ziko hapa ni nyingi sana, hata zikiwa ndege ngapi. Sasa ni wajibu wetu kufanya nini? Kufurahia hii kazi na kuifanya na bidii na kuifanya na nguvu zetu zote ambao tunazo. Mimi kama balozi wa Rwanda hapa ninafurahi sana. Lengo langu la kwanza ni kufanya nini? Ni kufanya kazi ili nchi zetu mbili ziwe na mawasiliano mazuri.
Ukitizama kiuchumi, Mwanza ndio eneo la kati kabisa kwenye maziwa makuu, na duniani kote maeneo kama Mwanza huwa ni chachu ya uchumi kwenye nchi husika. Kwa tunapoona fursa kama hii imejitokeza, manake sisi tunachokiona tumewekewa wajibu mkubwa kama wana Mwanza, na mimi niseme kwa maana ya wananchi wote wanaonisikiliza kwamba sasa tuwajibike kama rais wetu anavyosema, tufanye kazi, tuzalishe. Hizi ndio fursa ambazo serikali inaweza kutengeneza. Manake watu wanaweza kusema yale majengo tunaona airport yanatuhusu nini? Yanakuhusu kwa sababu leo mvuvi anayefanya biashara ya zana za uvuvi, anayejenga mitumbwi, dalali wa kawaida wa samaki, anayezalisha barafu, inamwongezea thamani kwenye biashara yake, na mwisho wa siku atapata ule mnyororo wa thamani ule utaguswa. Hata yule mamalishe anayepikia wafanyakazi wa viwandani, oda hizi zikisha kuwa nyingi kwenda Ulaya, wenzetu wanaopeleka Ulaya wakapata faida kubwa, maana yake mwisho wa siku mahitaji yatakuwa makubwa, manake hata viwanda vitaajiri wananchi wetu wengi zaidi, kwa maana hata mamalishe anayeuza chakula pale kwenye kiwanda cha Omega Fish Processors na wapi atafanya biashara kubwa zaidi. Kwa mwisho wa siku, hii miundombinu inayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndiyo maana yake kwa kumgusa mwananchi wa kawaida.
Lakini sisi kama mkoa tunasema nini katika biashara hii? Kwa vyovyote halmashauri yetu kwa mfano ya manispaa ya Ilemela kuna ushuru itapata, TRA kuna kodi watakusanya, ajira zitapatikana, lakini vile vile ule thamani tu kwenye mji wetu, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, na kwa maana hiyo uwezo wa kununua utakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tulishaanza kupeleka mbuzi kupitia ndege zetu za ATC Dreamliner kupeleka mpaka Dar es Salaam na baadaye kuchukuliwa na Emirates kupelekwa Mashariki ya Kati huko. Sasa leo tunaona samaki, tunaambiwa mara ya mwisho ndege ya mwisho kubwa kubeba samaki ni mwaka 2008 kama sitakosea, wataalamu watanielekeza. Leo ni 2019, ni 2020. Mapinduzi makubwa sana yaliyoletwa na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunategemea hii fursa. Mheshimiwa Waziri Kamwelwe amesema hapa, Alhamisi ijayo ndege hii itapita tena hapa. Mimi niwatie shime ndugu zetu wawekezaji. Mwanza ni mahali salama na ni mahali bora zaidi kuwekeza. Waje kuwekeza Mwanza kwa sababu kama alivyosema Naibu Waziri Ulega, gharama kubwa ya product yoyote inabebwa na gharama za usafirishaji kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake leo gharama hizo zinapunguzwa kutoka Mwanza. Kwa maana yake biashara yako kutokea Mwanza itakupa faida kubwa zaidi kulinganisha na mahali pengine. Na sisi kama mkoa tumejipanga, tuna maeneo ya uwekezaji, tuna maeneo mwekezaji yoyote serious akitaka kuja kuwekeza tunampa maeneo bure. Yeye anaingia gharama za umiliki tu. Lakini hakuna ile longolongo ya zamani kwamba nenda akalipe fidia kwa wananchi, mara unababaishwa na madalali. Hapana, njoo ofisi ya mkuu wa mkoa, tunakupeleka ofisi za wakuu wa wilaya, unapewa eneo la kujenga kiwanda bure. Unachoingia gharama ni gharama za umiliki ambayo hiyo ni kuweka iwe mali yako sasa. Sasa yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tunayasimamia. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa yanakuja. Mheshimiwa Rais wetu anatupeleka mahali salama, na niseme tu wote tujue kwamba kwenye kujenga ushirikiano wa Afrika Mashariki, hii ndio dhana yake. Tunapambana na corona, lakini hata hii vile vile inaimarisha sana ushirikiano wetu, na hii inawagusa zaidi wananchi wetu, kwa sababu hizi ndio shughuli zao za kila siku. Zikiongezewa thamani, manake wananchi wetu wanazidi kuwa na maisha bora zaidi. Na sasa hivi jumuiya ni soko la kutosha. Tunazungumzia biashara kati ya nchi. Statistics zinaonyesha kwamba sisi wenyewe Afrika tunafanya biashara na Ulaya zaidi kuliko biashara kati yetu. Lakini leo huu ni ushahidi kwamba sisi majirani Rwanda na Tanzania leo katika spirit ile ya Umoja wa Afrika Mashariki kuna biashara kubwa inaenda kufanyika sasa kati yetu sisi wanajumuiya ya Afrika Mashariki na hata SADC kwa ujumla wake, ambako rais wetu ni mwenyekiti kwa sasa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana wana Mwanza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupa fursa hii. Tunachoweza kumwahidi ni kwamba tutafanya kazi, tutaongeza nguvu kwenye uzalishaji ili tuweze kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wa nchi na maendeleo ya watu wetu.
Wakati usafiri wa ndege haupo, viwanda vingi ikiwepo cha kwetu tulikuwa tunatumia njia ya Nairobi, tunabeba na magari hapa mpaka Nairobi tunasafirisha. Kwa hiyo muda ulikuwa ni mkubwa, alafu changamoto za barabarani kama tunazofahamu ni nyingi, lakini kwa sasa fursa ni kubwa, mzigo utakwenda kwa wakati na utafika kwa wakati kwa wateja wetu ukiwa katika hali nzuri. Kwa sasa Rwanda Air ndio kampuni iliyojitokeza kwa ajili ya kusafirisha mizigo kupeleka Ulaya, lakini pindi mashirika yetu ya ndani ikiwepo Air Tanzania itakapoanza, na tutafurahishwa sana na hatua hiyo na tutaitumia kwa sababu ndio kampuni itakayokuwa ni ya kwetu na ya kizalendo. Kwa ajili ya kusupport serikali yetu tutatumia kampuni za ndani.